Mlaumu Mangungu, wanachama kumpitisha
Wewe unafanyaje? Unafanyaje blaza?
Kujaza uwanja
Mangungu,
Eh?
peke yake ni hamasa tosha.
haya yote haya Mangungu.
Sisi tuachane na Mangungu, tuachane na nini? Wachezaji wacheze mpira. Sisi kama wanachama, support yetu umeiona? Uwanja umejaa kujaa.
Umejaa.
Eh? Sasa mnataka nini sasa?
Nani alikuwa shida leo?
Boko kwanza. Cha kwanza Boko. Sawa dogo yani naona yani ngoja ni.
Timu nzima, yani timu nzima alikuwa wachezaji hawana spirit.
Ngoja, acheni siasa.
Mpira wacho siasa.
Sawa dogo hamna kitu. Sako mwenyewe leo kaluzi. Mimi nakwambia. So Sako nimemjua mimi.
Utawachezaje sana namba 10 watu wawili?
Wabongo wote unaowajua wewe ambao wako nyuma. Mohamed Hussein, Kapombe walikuwa vizuri. Inonga beki Mkristo alikuwa vizuri. Yaani 100%.
Ongeza Mzamiru.
Mzamiru ndani. Kumkosa Kanuti pia imekuwa shida.
Labda tuongee kitu kimoja. Ngoja kwanza.
Mpango wa mwalimu
Mwalimu hana plan B. Kwa sababu gani nikikwambia blaza?
Ngoja.
Timu ilishaanza kupotea, wachezaji hawana spirit. Simba haina muunganiko, usajili tuliofanya ni mbovu kwa sababu sisi hatuna huyo Saidogo bado, kwa sababu ni mchezaji ambaye amekaa nje miezi mwaka mzima, hana fitness. Unamuona kabisa kwamba kila anapochukua mpira anadondoka chini, na hii ni timu kubwa. Simba nikikuuliza, Simba ina vigezo gani kwanza kucheza Super Cup? Mimi nikikuuliza sasa hivi, hatuna vigezo vya kucheza Super Cup, ila ni mipango tuseme kule kafu. Hatuna uwezo.
makundi nye shughuli.
Kwa hiyo ni bora wangeenda Yanga.
Ni afadhali mara 10 Simba wana uwezo. Kwanza timu tumekaa hapa wiki nzima tunalinda uwanja. Nini faida yake sasa? Timu hii ni kubwa. Kwa hiyo wachezaji kwanza, mimi nasema wachezaji wa Simba hawanashindwa kujitoa kwa 100%. Wewe angalia leo kwanza hata Chama unavyomuona leo hajacheza mpira.
Na viongozi watusikilize, wasajili.
Chelewa. Timu unaichezesha namba 10 yote Saido, unamchezesha namba 10 Chama, wanagongana katikati, kila mtu ajui majukumu yake, wanaingiliana kila mtu. Angalia magoli tuliofungwa. Mabeki wameshinda kuwa makini, tumefungwa magoli ya kizembe sana yani. Golikipa ni golikipa namba 1 Tanzania, lakini Manula kuna mipira ya ovo. Ina maana mimi nasema hivi, hatuna kocha.
Shida ni mwalimu ama wachezaji?
Sasa shida iko wapi?
Mimi naweza nikasema kwanza uongozi wanachama, uongozi wa ovyo uliopitishwa madarakani. Uongozi uliopitishwa madarakani wa ovyo.
Kwani wenyewe ndio wanacheza?
Issue iko hivi.
Wenyewe ndio wanacheza?
Uongozi ndio wanacheza ndio.
Issue kwanza iko hivi. Issue kwanza iko hivi.
Unadhani nani tatizo bro?
Uongozi wana uongozi, sisi tumekasirika.
Hayo sikiza.
Hivi unakuja kutuhamasisha na vigorogoro, tunakuja kujaza uwanja hapa kwa sababu zipi?
Ngoja kwanza.
Huu upumbavu, huu ni ujinga.
Usajili wa Simba uliofanywa.
Tunashindwa kuorganize timu ikacheza kama
Twende taratibu, tulizeni kwanza.
Wewe unadhani ni hatua gani za haraka zichukuliwe ili timu ifanye vizuri?
Unatakiwa tutume message kwa viongozi. Ile message kwa viongozi unaitumaje brother?
mimi nasema hivi kwanza kwenye usajili na
Inabidi utume message kwa viongozi wa Simba. Elewa. Unaweza kuwa unawalaumu wachezaji, lakini tatizo likaa liko kwa uongozi wa Simba.
Kaka, uongozi usajili,
Tulia basi, tunakwenda kwenye pointi. Uongozi wa Simba au usajili wachezaji wanaoendana na klabu ya Simba.
wasajili.
Kama nani ambaye aendana na klabu ya Simba?
Vizuri sana, twende taratibu.
Nisikilize blaza. Kutoka mwaka 2019 mpaka tunasema mpaka mwaka 2020 21, si ndivyo? Simba ilikuwa bora. Kwa sababu gani? Ilikuwa na wachezaji quality ambao wanaweza kukupa matokeo muda wowote. Tumemuuza Chama, tumemuuza Miquissone. Je, unapomuuza mchezaji kwa sababu ni kazi yake, unamleta nani mbadala anayekuja kuleta kuipa timu impact?
Inabidi uongeze mchezaji ambaye ni bora zaidi ya huyo.
Hakuna. Tumeuza wachezaji wazuri, sijui naelewa. Hakuna mtu ambaye anakuja kuziba nini place yake ili timu iweze kuwa bora. Alafu wewe unasema eti Simba ni kubwa. Simba ni kubwa kwa Raja. Acha kuwalisha watu matango pori bwana. Simba ni timu ndogo, acha kudanganyana.
Yeah.
Usajili wa Simba wanaotufanyia sisi mashabiki, na mara nyingi tumekuwa sisi na kunungunika. Ifike sehemu viongozi wa Simba kubaliane, waache ujanja ujanja kuendelea kuishi na wachezaji ambao viwango vyao vimeshuka. Leo hii Mkude anacheza, amemaliza zaidi ya mechi kama 5 hajacheza, maana yake fitness hakuna. Anachezea ule uzoefu. Wewe juzi umeenda na Boko Gine Boko akacheza akatukosesha pointi 3. Leo hii wewe una mchezaji ambaye anaweza kukupa kitu ambaye ni baraka, unamwacha benchi. Maanake siku ya siku utaenda kubaliana na Ajibu kwamba maneno aliongea Ajibu kwamba Boko anaweza kuwa mwanga kweli. Wewe una mchezaji ambaye anaweza kukupa kitu, mwanzishe huyo mchezaji ndio atupe matokeo sisi. Unamwanzisha leo. Wewe una Kapama ambaye amekuwa anacheza, ambaye anaweza kucheza namba zote, unamwacha benchi la fundi. Una Fili ambaye juzi sasa akatoka kwenye nje, lakini juzi akaonyesha kitu akacheza. Bado una mchezaji ambaye ni Kibu, japo watu wanamlaumu, lakini ungemuingiza angeonyesha kitu. Tunakuja kwenye mchezaji moja moja. Wachezaji wa Simba leo hawajajituma kiujumla. Ushaelewa? Sasa wewe leo hii una wachezaji Simba wamemaliza zaidi wamecheza zaidi ya mechi 5 kwenye msimu mzima, si ndio hivyo? Lakini inapofika wakati wa usajili wa dirisha kubwa wanasajiliwa hao. Kwani kuna haja gani ya kumiliki wachezaji ambao hawawezi kukupa matokeo? Simba walikuwa na malengo ya kufika nusu finali klabu bingwa, si ndio? Tumefika.